Inasema usisumbukie maisha, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na mengine hayo atawazidishia, na mengine hayo atawazidishia.
Bwana wa mitata jalelo milombelo ya mio. Ah, milombelo ya mie. Oh, watata wamajese Bwana milombelo ya mio. Ah, milombelo ya mio. Oh, watata wamajese Bwana, oh, milombelo ya mio. Hey, milombelo ya mio. Oh, kiba Bwana yo yo yo. Yesu kiba Bwana yo yo. Yeye makiba Bwana Leza yo yo yo. Kiba Bwana yo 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 yo. Oh, oh, kiba Bwana yo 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 eh. Kiba Bwana yo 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 eh. Kiba Bwana yo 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 eh. Kiba Bwana yo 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 yo. Yemba kiba Bwana yo yo yo. Hey, kiba Bwana Leza yo yo yo. Ah, yemba kiba Bwana obe yo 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 yo. Kiba Bwana yo yo. Oh, senga, senga mukwashi senga yo. Yelele, oh senga, oh senga wa mulu usambe yo. Oh, netumwite senga yo. Senga yo. Hey, netumwite wa bukomo. Senga yo yo yo. Yelelelele. Ijobe Yesu.
Tukanyage shetani na jeshi lake.
Tumkanyage shetani na jeshi lake lote.
Tukanyage shetani na jeshi lake.
Nia njema yetu ya kazi ya Mungu kusonga mbele.
Tukanyage shetani na jeshi lake.
Oh, njoni kwake Yesu.
Tukanyage shetani na jeshi lake.
Tumkanyage
Sema amen kwa ajili ya Yesu. Sema amen nzuri kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to glory. Glory, glory, glory. Hallelujah. Our God is good all the time. Yeah. Mwambie jirani ni wakati wa kula. Mwambie, ongeza tu wako ka sauti. Mwambie ni wakati wa kula. Jiandae kwa kula. Mwambie jirani jiandae kwa kula. Ni wakati wa kula. Amen. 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 Mungu wetu ni mwema. Yes. Fungua Biblia yako. Roho anaongozaka vyake vyake. Yeah. Fungua kile kitabu cha Mithali 6. Acha tumwalike mchungaji wetu atasoma kitabu hicho. Mithali 6:32 na ule mlango wake wa 33. Mithali ya Sulemani.
Tunasoma Mithali wala Hekima ya Sulemani sura 6:32. Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Amen.
Endelea. 33.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhaha yake haitafutika. Amen.
Amen. Tukikuta unajikojolea mjia, tukikuta unajinyambia, tukikuta uko bizarre tofauti na gisu na kuwaka, haiwezi kutushangaza. Wewe ambaye unaweza kufanya hatua ya kuzini na mwanamke, tukikuta unapigwa mawe, tukikuta wanakutoboa macho, tukikuta wako wanakukimbiza mkartie, haitatushangaza kulingana na neno la Mungu linavyosema. Nimeongozwa kuweza kwamba tuchangie somo lisemalo namna ya kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Amen. Amen. Somo tutakalojifunza nitakuwa polepole, linasema kwa ajili ya namna ya kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa nini Roho ameniongoza kufundisha somo hili leo? Ni kwa sababu kuna dhambi kubwa tatu ulimwenguni ambazo zinaangusha, zinaangamiza makanisa ulimwenguni kote. Kuna aina kubwa ya dhambi kubwa, aina tatu ya dhambi kubwa sana njo zenye ziko superior kuzambi zingine zote zinazofanyika ulimwenguni. Na hino zambi zinapepeta makanisa, zinachangia kubomoa makanisa. Hizo zambi zinachangia kuvuruga ambao walikuwa wamekwisha kusimama vizuri na wana matumaini ya kumtegemea Mungu.
Vinafika vinasambaratika kwa sababu ya dhambi hizo tatu kubwa. Zinaangamiza watu walio wengi sana, zinaangamiza huduma zilizo nyingi sana, zinaangusha vigogo muimani. Hizo dhambi hata manabii zinawaangusha, mitume zinawaangusha hizo dhambi. Hata ulijifungia mchumba cha maombi mwezi mzima, hizo dhambi ziko hapo kukufuata. Hata kama una upako, tunawaona wengi wenye upako, watu walikuwa na upako mkubwa, wanafanya miujiza ya kuombea wafu wanapona, miujiza ya kutimua mapepo, lakini tunaona hizi aina tatu ya dhambi kubwa zinapopata mlango kwao zinawavuruga. Tutajifunza kidogo miongoni mwa hizo aina tatu, aina moja ya hizo dhambi. Na hizo dhambi aina tatu, aina ya kwanza yenye kuko kwenye mstari wa kwanza ni uzinzi na uasherati. Inapoinuka kwenye kundi la waimbaji, kwenye kundi la kina mama, kundi la wababa, kanisani, hiyo dhambi inapopata mlango, watu wanaiachia mlango mpaka ivuruge. Aina ya pili, kupenda fedha. Tunaweza kufanya mchango hapa wa kusapoti watumishi wa Mungu huko, tuangalilie hata sabuni. Tunasema huu mwezi tunajifunga, sio wote tunakubaliana, tutafanya mchango special kwa ajili ya kuweza kuwanunulia mafuta ya gari watumishi wa Mungu. Zile pesa zinakusanywa, ninazichukua peke yangu, naziweka mfuko, amani haitakuwa. Kesho yake hata tunaweza kuimba hapa tuchangie mchango mwingine, hakuna ambaye anaweza kutoa mchango wake. Kupenda vyeo, aina ya tatu, kupenda vyeo. Ulaya, Australia, Marekani, Asia ndogo na Asia kubwa, Afrika, dunia yote, kupenda fedha kuna tawala. Hizi aina tatu ya dhambi kubwa, mojawapo ya hizi dhambi ikipata tu nafasi, mambo yanaharibika. Au iwe aina mbili au zote tatu, kanisani zikipata nafasi, kila kitu kinavurugika. Yesu wa huruma. Ndio maana Roho kaniongoza kwamba tujifunze namna gani tunaweza kushinda roho ya uzinzi na uasherati. Somo letu leo tutakwenda kugusia tu ile aina ya kwanza. Mungu akikupa neema ya kushinda dhambi hii ya uzinzi na uasherati katika maisha yako, unamaanisha uko naenda mbinguni. Mungu akikusaidia unapata neema ya kuishinda dhambi ya kupenda fedha, wewe uko mmoja wa mbinguni. Bila kukuangalilia mumalineti, mkio, mu microscope. Ukiwa mshindaji wa dhambi ya kupenda vyeo, uko mmoja wa mbinguni. Kuna mtu tu wanaweza wakaamua kumnyang'anya kale kacheo kake iko nako na kanisa naacha. Kawa kacheo kamkwaya tu kam Sunday school. Bazee wanasimama hapa from nowhere. Leo hautakuwa tena mwangalizi wa hii department. Hautakuwa tena mama mkurugenzi. Hautakuwa baba wa baba. Hautakuwa ndio konduktere wa kwaya. Atatoka mkanisa polepole, kesho yake kumuona itakuwa hivi. Taomba kuanza kufariji Yesu. Zambi ya uzinzi na uasherati ni zambi inawashinda watu wengi sana duniani. Mnikubali niende polepole. Amen. Amen. Kulikuwa wachungaji wamoja wakubwa ambao nimewajua, zambi iliyowachafua, na hii zambi inapokuchafua unabaki na matope tangu ile saa umeifanya hata maisha yako yote. Ukifanya uko msichana, uko kaka, haujaoa, haujaolewa, mpaka wakati utafanya harusi na siku yako ya harusi, zamiri zitakuwa ziko zinakuhukumu kama nilishakawahi kufanya hiki kitendo. Ukiwa mubunyumba unatulia vizuri, harusi ulifanya, haukufanya hii dhambi muujana wako, unajaribiwa, unaifanya katika kuwa kwenye nyumba yako. Wewe baba umekwisha kuoa, unatoka nje na hoteli yenye ulingiaka amo, hakuna siku hata uzeeke na hivi siku yale kichwa chote na mashuka rangi ambayo ilikuwa ya mashuka, hakuna siku itasaulikaka. Hili somo makanisa mengi, watumishi wengi, hata sisi tunashindwa kufundisha hili somo mara nyingi tukihofia tutaleta aibu kanisani. Kumbe ile kujizuia tumesababisha hata na uharibifu kuingia ndani ya watu bila kujua. Linapoletwa hili somo, historia zinaenda nje, huyu mtumishi ameanguka. Makanisa mengi tumekuja kugundua. Ndio maana Bwana analeta siri, anaifunua siri hii kwamba kwenye madhabahu ya Bwana ni lazima kila aina ya dhambi itajwe. Bwana amenituma leo nikwambie kwamba uzinzi, uasherati ni vitu ukivifanya binakuwa connected ku nafsi yako. Ni vitu atazuna kitu kinaingia kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndio kwenye kuna uhai, ndio kwenye uzima. Hiki kitu unaenda nyuma nje ya ndoa yako, bibi akishajua, hata umupe nini, maisha yake yatakuwa ya kusononeka siku zote. Hata nenepaka, hata umuuzie nini, umfanyie nini, hauwezi kuona kunenepa kwake. Unamuingizia vidonda maisha. Wewe mama ukitoka, baba unamuingizia vidonda ambavyo havitaishaka. Hata Leo aowe bibi mwingine, vidonda vitakuwa pale tu, kwa sababu vinaingizwa kwenye nafsi ya mtu. Kuna dini tatu kubwa katika dunia yote nzima. Dini la kwanza ni dini la Wakristo. Dini la pili ni dini la Waislamu, na dini la tatu ni dini la Kiyahudi, la Wayahudi. Wakristo wanaingia ni kanisani, Waislamu wanaingia ni kwenye msikiti, Wayahudi wanaingia ni kwenye hekalu. Sasa Waislamu na Wayahudi waligunduwaka kwamba hii dhambi ya uzinzi na uasherati ni mojawapo ambayo iko kwenye mstari wa mbele kuwavurugia mambo ya kumpenda Mungu wao, mambo ya kuwa connected na Mungu wao wakati wako kwenye sehemu za kuabudia. Wakafanya utaratibu kwamba hata unatoka kunyumba na bibi yako na watoto yako na shangazi yako na binamu yako, hamuwezi kuwa kwenye sehemu moja wakati wa maabudu. Wanawake sehemu yao, wanaume sehemu yao. Shaba gani? Hii zambi isiwavuruge wakati wako wanaabudu. Maana macho haikuwaki na mipaka, akili mkufikiri hazikuwaki na mipaka, zamiri hazikuwaki na mipaka. Lakini sisi wa Pentekoste tukasema kwamba Yesu amemaliza yote msalabani, sisi tuko huru. Tukachukua utaratibu wa kuwa tunaingia hivi gisi tunaingia, kumbe tuko tunajiexpose. Wayahudi wanakosea, Waislamu wanakosea, lakini ni kwa makusudi. Nilishaona mimi tunaenda kwenye mkesha kanisani, kijana mmoja anakwenda kwenye madhabahu, tuko huku mbele mkesha huku. Makanisa sisi Afrika haiko kila wakati kukanyaga hii nafasi. Hii nafasi inakanyagwa na makuhani tu. Mikesha, maprogramu za katikati ya wiki binafanyikia ni huku. Sisi tuko huku, huku biko mambo yao, na tuko kwenye mkesha. Watu wanaenda kurepetition kwaya moya, huko huko kurepetition, huko huko kunakuwa vya kufanyika. Tukasema sisi tuko huru, tuko huru juu ya dhambi. Yesu alishamaliza yote. Sasa sisi tuko huru, ndio tuko tuna mule muhuru, tuko tu huru, tuko tu huru. Unaweza ukanikute nina binti, niko na binti, nichukue mfano wa binti mmoja hapa, chukue binti yangu mmoja hapa ya na wabinti wengi hapa. Kama mtumishi wa Mungu niko hapo kiwanja ya kanisa, tunatoka kutoka ibada, tuko tunasalimiana, tunaanza kuanza kukamatana kamatana, aseme njoo tuko huru, tuko huru. Hamtanisuspecte, si mtanishangaa. Hata kama mtaniambia, mtasema vya mingi kumtandao. Njoo buhuru wa Wapentekoste biko nabo, njoo umo umo mwenye biko banakulana mwele buhuru, buhuru wa kuharibika. Tutasoma maandiko kwa nini sisi Yesu amesema tuko huru, na sisi tunageuza ile huru tunaweka sasa kama inakuwa kama vile mchezo. Tutasoma maandiko. Uhuru wetu una mipaka gani? Uhuru wetu uanzie wapi na uishie wapi? Unakutanisha mama mwenye kujiheshimia, ninamubeba mgari, namwambia nimpatie lift.
Mama wenye kuheshimia hawezi kukubali akae kuile kiti ya mbele kwenye shoferi iko. Hata kama ni Uber alilipia makuta, hata kama ni mtu mwenye hajuanaki naye, hawezi akakae kwa kile kiti cha mbele. Kile kiti anajua kama iko naenda kujiexpose. Mpentekoste mwenye kujawa na Roho Mtakatifu, mama ninamwambia nakupa lift nikufikishe nyumbani, hawezi akakubali akae ile sehemu. Roho Mtakatifu hata mruhusu akae pale. Juu anajua hata kama niko mtumishi wa Mungu, niko mpakaliwa mafuta, nina onksio yote, lakini naweza nikajaribiwa kuweza kubeba mikono. Muhistoria ya kuongea pale, ninaweza nikachafuka zamiri, mambo yanaharibika, kuliko nikuwa lifti inakuwa mambo mengine. Tuko huru, huru na dhambi. Wagalatia 5:13 Biblia inasema nini? Wagalatia 5:13 Biblia inasema nini? Neno la Mungu. Msomaji kwa haraka. 5:13 ya Wagalatia.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Wagalatia.
5:13.
Biblia inasema nini?
Maana nyinyi ndugu muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Yes.
Amen.
Amen. Yesu ametuweka huru. Uhuru wetu ni mbali na dhambi. Tutumikiane kwa upendo. Sio huru moto uko pale uanze kucheza na moto, utakulunguza. Unakuta mkanisa dada alikuwa anakaa huko anapiga piga macho, acha niende nikae karibu ya, anatoka huko anakuja kukaa karibu na biko muibada mwile, biko nafungula Biblia, biko mwile munatoka vitu. Mimi niko na historia, baba mmoja alikuwa mchumba cha maombi, biko maombi, mu maombi alipigaka misio kidole tu iki kidole ngumba iki biko mu maombi. Ile saa kuna kwaka repo alituadisiaka ile saa kuna kwaka mapumziko, basha pumzika, bashaomba, banachoka, banapumzika. Akapeleka mgulu kumgulu wa dada umoya, akaanza kumtikisa na mgulu yake. Sasa huyu dada yuko mwenye kulala, lakini anasikia wanamtikisa. Wakati walimtikisa huyu baba akasikia, akaona, hakusema neno, akasema nampata. Wakati walitoka sasa mwile kifungo kutoka nje, kidole kilishakamaliza mambo, hakusemaka moja wala mbili, anatuhadisia tuko huru, huru na dhambi. Paulo anasema mimi ni mfungwa na Kristo, nimefungwa pamoja na Kristo. Fasi ingine anasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi wapi? Ndani yangu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kama Kristo anaishi ndani yako, hauwezi ukanaswa na ile dhambi. Nataka nikufundishe, ukishaokoka lazima ujifunze, ni lazima ujue kwamba kuna mipaka kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya dada na kaka kuna mipaka. Acha nataka, hii ilikuwa ni kiingilio, hii somo nitaendelea nalo, nataka nimalize. Nilitaka nifungue wazi kwanza kiingilio Kama chanzo cha hili somo. Ni somo kubwa sana. Lakini kwenye hili somo nitafundisha mambo haya manne. Nililigawa kwenye sehemu nne. Sehemu ya kwanza, maana ya uzinzi na uasherati. Sehemu ya pili, Biblia inasema nini kuhusu uzinzi na uasherati. Sehemu ya tatu, mifano ya watu walio jilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Na kwa kumalizia hili somo, wakati nitapata wakati huko mbele, nitamalizia sasa na hapa ambapo nimepata somo au kichwa cha hili somo, jinsi ya kuishinda roho ya uzinzi na uasherati. Lakini acha niseme maana tu kwanza. Maana ya uzinzi au mtu anayezini ni mwanaume mwenye kuoa wala mwanamke mwenye kuolewa kuenda nje na ndoa yake. Ni mwanaume kutembea na mwanamke mwingine ambaye alishaolewa. Ni mwanamke kukubali kutembea na mwanaume ambaye amekwisha kuoa, amefanya uzinzi. Uasherati ni kijana mvulana wala msichana anayeingia kujamiiana kabla ya ndoa. Wewe msichana, wewe kaka, unajuana, munajuana kabla ya kuoana, mnafanya uasherati. Kijana mwenye hajaoa akifanya tendo la zinaa na mwanamke mwenye alishaolewa, huyu kijana hafanyi zinaa, anafanya uasherati. Yule mama ambaye ametembea naye amefanya uzinzi. Wewe baba na ubaba wako unatembea na msichana hajawahi kuolewa, unafanya wewe baba uzinzi, yule msichana anafanya uasherati. Wachumba katika uchumba wao wakijuana moja kwa moja, imekwisha kuwa ndoa. Mathayo 1:19 mstari wa 20, hatutasoma pale. Kuko habari za nani? Za Yusufu, wakati alipata habari kwamba Mariamu anakuwa na mimba, Yusufu alichukua maamuzi ya kumwacha. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafunuliwa, akaambiliwa kwamba Mariamu hajazini, Mariamu hajafanya uasherati. Ina maana uko huru wewe, hata kama mwishavalishana pete, we dada basha kuvalisha pete, ikipatikana mchumba wako ameenda nje, uko huru kuachana naye. Biblia inasema nini kuhusu uzinzi na uasherati? Biblia inasema kwamba uzinzi na uasherati umetajwa kwa majina mazito sana tena makubwa ya kuogopesha. Inatajwa kwamba ni ubaya mkubwa. Mtu anayefanya uzinzi au uasherati amefanya ubaya mkubwa sana.
Kutawala kwenye nyumba ya nani? Tunajua hiyo story. Mama ana kila kitu. Mama akamtamani nani? Yusufu mfanyakazi. Kwa sababu Yusufu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, alisema kwamba wewe mama, mimi niko mfanyakazi hapa, nimepewa mamlaka ya kuvitawala vyote, lakini wewe sina ruhusa kwako. Kwa nini nifanye dhambi kubwa hii namna gani? Nilikuwa vijana wa leo ninapata. Ilikuwa ni alikuwa amepata libaku, anatawala mali, anatawala. Kulikuwa rais mmoja nchi ambayo nimekaa kwa miaka mingi Zambia, Rais Mwanawasa. Mke wake alizini na kijana mmoja Zimbabwe, Harare, mke wa president. Na unajua kama huko mtu mkubwa vile gisi watakuanika, utakuwa katuisha, watakuanua kujua. Yusufu kijana aliyeokoka. Tutamani kuwa kama Yusufu. Uwe baba, uwe mama, uwe kaka, uwe dada, tuige mfano wa Yusufu, kukimbia kutenda dhambi iliyo kubwa. Ukisoma Ayubu 31 mstari wa 10 hadi 12, hatutasoma. Huyu mama kaenda kufanya, huyu baba amekwenda kufanya uzinzi. Biblia inasema kwamba Mungu akaruhusu kile kitendo alifanya kwa mke mwingine wa watu, naye Mungu akaruhusu hiyo hiyo laana ifanyike kwa bibi yake. Soma Biblia. Nikijidanganya naenda niende vizuri, lakini vitanirudilia, maana nimefungua mlango. Ile dhambi kubwa nimefanya huko nje, mpaka ipo siku itafanyika na mimi kwa mke wangu. Ndio maana ni kitu cha kukimbia. Watu wanachezea sana hii dhambi. Watu wanaanza kukamata uzinzi na washerati kama binamu yao tu, kama rafiki yao, wakisahau kama ni miongoni mwa dhambi kubwa tatu zinazopepeta makanisa. Utakuta baba anatoka mnyumba yake, mwanamke iko naenda kwenda kufata, miguu haieleweki, mguu wa kushoto na wa kuume haueleweki. Mtu anapakana pudre, haiwezi kakamate hata wampatie vikopo vyote vya mapudre. Mtu haeleweki. Unakutanisha baba mzima wa kujiheshimia, ana bibi wake wa kujiheshimia mnyumba, anakuwa pirika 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 pirika. Mama wa kujiheshimia, katoto kadogo hakafiki kwa bwana yake, kwa experience bwana iko nayo. Bwana ametoka mbali na bwana, wamehangaika na bwana, alikuwa ajui hata kuvala. Bwana madosi anahangaika. Kuko kipindi kimoja hivi ya madosie hivi, tulipita kwa madosie. Kuko wakati unakuta bibi hakuna beba namuuliza, anapata tu yuko napitisha pitisha tu na katoto pandisha pitisha. Baba anahangaika anahangaika, banapanda ndege. Tanisha mtu iko busy tu, busy tu, bwana wa kujiheshimia, banamupa heshima sana, lakini yeye hawezi kumheshimisha. Tumalize kwa sababu tulikuwa kwenye kiingilio, tusome andiko hili la mwisho na Mungu atusaidie. Wakorinto wa kwanza 6:15 hadi 18. Biblia inasema nini?
6:15 18. Biblia inasema nini?
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 6:15 inasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Achia hata hapa hapa. Achia hapo hapo juu ya muda. Viungo vyetu sisi ambao tumemwamini Yesu ni hekalu la Kristo. Lakini ni ajabu viungo vyetu kuvifanya kuwa sasa zinakuwa nyumba za makahaba. Vinakuwa vya makahaba kuchezea. Sisi mili yetu ni mili mitakatifu. Samson kadelila tu kadelila aka kanarembua rembua. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu. Babaye aliambiliwa wembe sipite kichwani mwake. Samsoni, Roho Mtakatifu ambaye alikuwa naye ndani yake, siku moja Gaza alienda, kulikuwa geti ya kutoka hapa kufika pale, utowe tena hapa, geti toke hapo mpaka kule kubarabara kule, ivuke kule geti. Samsoni aliendaka akaikamata na mikono akaitikisa ile geti, akainyangula, akaanza kupanda nayo kumilima. Wafilisti walipoona wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Hii geti watu 100, watu 1000 hawawezi hata kuitikisa tu itikisike. Yeye hizi nguvu ametoa wapi? Roho Mtakatifu alikuwa naye, alikuwa mnaziri. Lakini kadelila kanarembua rembua, kafia kakungambo ya baasi barebele, kanarembua rembua. Naye Samsoni anakuwa ya Kadelila, ninakupenda Samsoni, wewe utakuwa wangu. Kuliko kakemee na kukemea kwa jina la Yesu, toka hapa wewe, ni kidole tu kitakufika hapo unapotea. Kuliko Samsoni atumie ujasiri wakapika kiteke kule, naye anaregea regea mpaka wakamtobola na vimacho. Samsoni alikufa macho alishatobolewa. Huko unaona tu zambi hivi, unaona tu kadaka na kurembelia, mama na kurembulia, baba ashaanza mukemee kwa jina la Yesu. Hautakosea, haujakosea. Mwambie kwa jina la Yesu, mbali na mimi, mimi ni mwana wa Mungu, nimewekwa mbali na dhambi, siwezi nikamkosee Mungu wangu, nikosee na mume wangu, nikosee mke wangu. Macho ikatobolewa. Samueli wa kwanza 2:22 hadi 25. Watoto wa kuhani Eli kukanisa kama hivi, bale watu wa kuingia mkanisa, batoto ba Eli bakaanza kuwa banazini na Bakristo bakuingia mkanisa yao. Baba akabakataza, Eli akabambia, batoto yangu, hii vitendo mko mnafanyia watu wa Mungu mtapata shida. Batoto bakaendelea buzinifu, buzinifu, busharati, kuharibisha. Laana ilikuwa kushuka, kizazi kyote kikapotea. Namaliza kusema kwamba sababu gani tunasema zambi ni mbaya sana hii. Cha kwanza, ukifanya tendo ya uzinifu wala washerati, unakuwa mwili mmoja na kahaba. Hapo hapo unakuwa mwili mmoja, damu moja, kila kitu kimoja. Ya pili, sababu inasababisha ni dhambi mbaya sana. Kumbukumbu yake inakaa akilini maishani mwako mote.
Siku ulifanyaka, saa ulifanyaka, kila havitatokaka. Ni mbaya kwa sababu gani? Hukumu ya moyoni haitoki haraka, hata dhamiri inakaa ndani ya nafsi. Ni kitu kinakaa kwenye nafsi, ni shida kutoka sana. Matendo ya Mitume 24:16. Namaliza. Sababu yake ni mbaya sana, kwa sababu fedheha yake haifutiki. Bakisha kukamata tu mkartie, kokote utakuwa unapita, hata unahama state, hata unahama state, utajulikana kwamba wewe uko nani, ulibomoka nyumba kwa watu. Ile fedheha itakuwa na wewe maisha yako yote. Nicole, Mungu atusaidie. Tutaendelea na hili somo kwamba wapendwa, Yesu anatupenda. Ndio maana angali anatuonya, tungali tunapata neema ya kuyapata madhabahu ya kutuambia tuziache njia zisizompendeza Mungu, kwani hiza ni dhambi mbaya, na ikiwa umeifanya na ikiwa haujaifanya, neema ingaliko. Bwana anakupenda, ndio maana angali anakutafuta kwamba kwa sababu parapanda ya mwisho haijalia, uyatengeneze maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ni shetani ndio iko na kupush. Mungu Roho Mtakatifu hawezi kukusukuma kufanya mabaya, lakini ni shetani. Na kwa sababu ni shetani ndiye amepata mlango, leo ni siku yako ya kuyatengeneza maisha yako. Labda haujafanya au umekwisha kufanya, si kwamba kikombe cha neema kimeisha. Kikombe cha neema kiko pale, na Mungu akubariki na alibariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza wa pili ile sura yake ya 3 mstari wa 16, seme kila andiko lenye pumzi ya Mungu.